Kuna shida gani mimi kama mwalimu kusema sikukubali, hauingii kwenye mfumo wangu, wewe hauko kwenye mipango yangu? Kwa sababu hayo mambo tumeyaona na yapo hata professional huko, unakuta mchezaji mzuri kama Joao Felix, lakini watu wamesema bwana, huingii kwenye mifumo yetu.
Lakini sasa Tagato, nikwambie, unapokuwa kocha kwenye timu, ingawa sisi kwetu huku bado hawajapewa hiyo fursa kuwa ndo manager, lakini ndo tunasema ni manager. Kwa sababu gani? Unajua sawasawa, kocha kwenye timu ni kama baba kwa wachezaji. Sasa piga hesabu, wewe ukiwa mzazi una watoto wako afu mmoja ukawa pendezwa na tabia zake au mambo yake, alafu ukamwambia mimi sikuhitaji kuwa hapa nyumbani. Unaelewa? Serious kabisa, sio kuzungumza naye namna gani ya kubadilika na ukaweza kumpa ratiba ambayo inaweza ikambana kufanya vitu vyake binafsi, ukamwambia sikuhitaji. Kwa maana yake huyo mtoto kama ulimwengu ndio umemharibu, kwa unawakabidhi tena ulimwengu uendelee naye, sio kumfuza. Sasa maana yake inakuwa ni nini hapo? Maana yake unatengeneza chuki baina yako wewe na mtoto, na hiyo chuki inaweza ikamwambukiza mpaka kwa mama, kwa sababu mama anajua uchungu wa mtoto wake. Sasa unarudi kwenye timu. Gamondi amakuta wachezaji ndani ya kikosi cha Young Africans. Wachezaji wana ushikaji, wana makundi. Sio mbaya. Kuna makundi ya urafiki ya vitu ambavyo mnapendelea. Kuna makundi ya lugha mnaotumia, kuna makundi ya nchi ambayo mnatokea.
Wametoka.
Unaelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwezi kupingana navyo. Kwa hiyo leo unashangaa labda Pacome Zouzoua awe na urafiki na Mkude, wewe mwenyewe utajiuliza. Yaani Mkude na yeye kuna ushikaji gani kati ya Mkude na Pacome Zouzoua?
Umetokeaje?
Basi unaweza kupiga hesabu kwamba inawezekana kuna aina fulani ya starehe wameshabiana, ndio maana wapo karibu.
Wameshabiana,
Lakini kumkuta Pacome Zouzoua kuwa na ushikaji na mtu kama Aziz Ki ni watu ambao wanatoka taifa moja, au kuwa na ushikaji labda na Chad Kiboka ni watu ambao wanaongea lugha moja.
Lugha moja.
lugha moja.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sasa unapoingia kwenye klabu lazima ukutane na hivyo vitu ambavyo hao ni makundi, ni rafiki, makundi rafiki.
Yeah.